Vuguvugu la Sauti ya Watanzania limemtaka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutumia mamlaka yake ya kikatiba na kisheria kutoa maagizo kwa waziri wa mambo ya ndani na mkuu wa jeshi la polisi nchini ili vijana wanaosemwa kutoweka kusikojulikana wapatikane na kuachiwa mara moja. Kupitia kile walichokichapisha kama barua ya wazi kwa Rais Samia tarehe 21 Agosti 2024 kwa sahihi ya mwakilishi wa Sauti ya Watanzania Albin Saragu, vijana waliopotea ni Deusdedith Soka, Jacob Godwin Mlai na Frank Mbise ambao wanaelezwa kutekwa nyara mnamo Agosti 18, 2024 katika eneo la Buza, Temeke, Dar es Salaam. Na kusomea hapa barua hii ya wazi iliyoandikwa na Sauti ya Watanzania. Kichwa cha habari: ombi la kuachiliwa mara moja kwa Deusdedith Soka, Jacob Godwin Mlai na Frank Mbise. Kwanza hapa juu imeandikwa Agosti 21, 2024, ikimaanisha na tarehe ambayo imeandikwa. Ikaandikwa open letter to Dr. Samia Suluhu Hassan, yani barua ya wazi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, barabara Julius Nyerere, Chamwino SLP 40400, Dodoma, Tanzania. Rais Samia Suluhu Hassan, tunatumaini barua hii inakufikia kwa uzito wa mkubwa. Nafikiri hapa anamaanisha kwa uzito mkubwa, ikizingatia ukosefu wa haki za wananchi na ongezeko la matukio ya utekaji nyara yanaendelea nchini chini ya utawala wako. Tunaandika barua hii kuelezea wasiwasi wetu mkubwa kuhusu kutoweka kwa vijana watatu ambao ni Deusdedith Soka, Jacob Godwin Mlai na Frank Mbise waliotekwa nyara mnamo Agosti 18, 2024 katika eneo la Buza, Dar es Salaam. Ripoti za awali zinaonyesha kwamba vijana hawa walidanganywa kupitia simu wakielekezwa kufika kituo cha polisi cha Chang'ombe kuhusu pikipiki iliyopotea mwaka jana. Tukio hili linafanana na tukio la utekaji na jaribio la mauaji ya Edgar Mwakabela kwenye mabano Sativa, ambaye nawe pia ulisaidia kulipia gharama za matibabu shilingi milioni 35, ambapo pia alitekwa kwa mbinu sawa na inasadikika wahusika ni wale wale. Tangu kutekwa kwa vijana hawa watatu, hakuna taarifa yoyote kuhusu walipo au hali zao, jambo ambalo limeleta mshtuko mkubwa kwa familia zao, marafiki na jamii nzima ya Watanzania. Kuzingatia uzito wa hali hii na hatari wanaweza kuwa nayo, tunakuhimiza kutumia mamlaka yako ya kikatiba na kisheria kwa kutoa maagizo kwa waziri wa mambo ya ndani na mkuu wa jeshi la polisi kuhakikisha kuwa vijana hawa wanaachiliwa mara moja. Pia tunadai uchunguzi wa kina ili kubaini maafisa waliohusika katika utekaji huu na kuchukua hatua madhubuti za kuzuia matukio kama haya yasitokee tena. Zaidi ya hayo, tunadai utekelezaji wa mapendekezo ya tume ya Jaji Chande iliyopendekeza mabadiliko makubwa katika jeshi la polisi. Matukio ya utekaji nyara yameongezeka kwa kasi katika miaka ya hivi karibuni, na ikiwa hukubaliani na kuunga mkono vitendo hivi, tunaamini kwamba utachukua hatua za haraka kusimamia haki, kuhakikisha usalama wa raia wote wa Tanzania na kurejesha imani katika utawala wa sheria. Hatua za haraka zinahitajika ili kuleta matumaini na amani kwa familia za vijana hawa na jamii kwa ujumla. Kwa mara nyingine, tunakuomba uingilie kati mara moja katika suala hili muhimu. Tumechoshwa na maneno pekee hayawezi kuelezea hasira yetu. Ni wakati wa kuchukua hatua kurekebisha hali ya sasa ya nchi yetu. Asante kwa kuzingatia swala hili muhimu. Wako kwa dhati, Albin Saragu, on behalf of Sauti ya Watanzania, yaani kwa niaba ya Sauti ya Watanzania. Ni barua ya wazi hii ambayo imeandikwa kwenda kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jana Agosti 21, 2024.